Naitwa Naibu Kamishna wa Polisi Mary Nzuki, mkuu wa dawati la jinsia na watoto makao makuu Dodoma. Lengo la ziara yetu ilikuwa ni kuungana na wenzetu wa mkoa wa Iringa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani. Na tumefaidika kwa kweli kwa kuja huku Iringa. Kwanza nikiwa na timu yangu ya watendaji wa madawati kutoka nchi nzima, Tanzania bara na visiwani, tumeweza kutoa elimu kwenye mashule mbalimbali, kwenye vijiwe vya bodaboda, kwenye mikusanyiko yote ambayo wenyeji wetu walikuwa wametupangia, na kweli tumeweza kutimiza na elimu imefika kwa wingi zaidi. Tofauti na wenyeji hapa, watendaji wa hapa ni wachache, kwa hiyo hawawezi kufika kwenye kona zote za mkoa wa Iringa, lakini kwa wingi tuliokuja nao tuliweza kufanikiwa kufika kwenye kona zote za mkoa wa Iringa na kutoa elimu ya kuzuia ukatili wa kijinsia na watoto. Vitendo vya ukatili naweza kusema vinaongezeka kuripotiwa. Siku za nyuma watu walikuwa hawajui waripoti wapi, walikuwa hawajui wakifanyiwa kitu gani ni ukatili wa kijinsia, lakini kutokana na elimu ambayo tunatoa sasa hivi watu wanaibua, watu wanafunguka na wanatoa taarifa kwa wingi. Kwa hiyo msitishike na takwimu kwamba zimeongezeka, ni watu wamepata uelewa na wanaweza kutoa taarifa.
Haya twende. Haya twende. Haya twende. Haya twende.
Kwa majina naitwa Elizabeth Swai, mkaguzi wa polisi, mkuu wa dawati ya jinsia na watoto, mkoa wa Iringa. Wakiwa hapa tukaamua waje kupata historia halisi ya mkoa wa Iringa, kwa maana ya kupata historia ya Chifu Mkwawa, lakini pia tumeenda kuangalia zana za mawe za kale kwenye utalii, kituo cha utalii cha Isimila. Lengo ni kwamba wanavyorudi wapate historia nzuri iliyohusu mkoa wetu wa Iringa.
Benedict Jagadi, mhifadhi mambo ya kale katika kituo cha hapa Isimila. Leo tumepata ugeni mkuu kutoka Jeshi la Polisi, dawati la jinsia na watoto, na tunachoshukuru zaidi ni kwamba walipofika wakakuta kuna shule ambayo ilikuwa imekuja kutembea hapa, na kwa kweli tunasema darasa ni popote, wakatoa elimu na hawa wanafunzi kwa kweli wamepiga ndege wawili kwa jiwe moja, wamejifunza, lakini pia wamepata elimu ya jinsia.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Mosi Boniface Ndozero, ni kaimu mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake wa mkoa wa Iringa. Ziara hii imekuwa ni ziara muhimu sana ndani ya mkoa wetu wa Iringa, ambapo sisi kama askari wa kike kwa kushirikiana na wenzetu askari wa kiume pamoja na jamii ya Iringa tumefanikiwa kutoa elimu, lakini pia elimu ya usalama barabarani. Lengo lilikuwa ni kuifanya jamii ya mkoa wa Iringa kutambua umuhimu wa dawati la jinsia na watoto ndani ya mkoa wa Iringa, lakini pia kutambua kwamba tunawajengea uelewa wa kuyafanya matumizi sahihi na salama ya barabara kwa watoto, hasa katika shule zilizokuwa pembezoni mwa barabara.